Warahmatullahi wabarakatuh. Tunakukaribisheni katika hii markaz. Yani markaz ni center ya wanavyuoni wa Kiislamu wa ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa nini tukasema ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki? Kwa sababu Uislamu ulipoingia katika sehemu hii ya Afrika Mashariki, ukianzia kutoka Somali zamani hiyo Banadi, ukija Kenya, ukija Tanzania bara, wakati huo ulikuwa Tanganyika, ukija zako mpaka Zanzibar, utakuta Uislamu kuingia kwake ulianzia maeneo ya pwani.
Mashehe ambao wanaopanda katika membari na kuwahutubia Waislamu siku ya Ijumaa kuacha kusema vitu ambavyo hawana elimu navyo, pamoja na kuondosha hitilafu ambazo sio nzuri kwa Waislamu ambao wanasema Mtume hajafunga mwezi wa Rajabu. Hivyo anasema kuwakimbia mashehe hao na kuwatafuta wale mashehe waliosoma na wenye elimu.
Unajua zimeingia ikhtilafu nyingi sana na wasomi wamekuwa wengi sana, unafahamu. Na sisi hapa tulitulia kwa sababu ulikuwa watu wote wamekwenda kusoma pahala pamoja tu, watu wote walikwenda kusoma Yemen, lakini leo watu wamekwenda kusoma Misri, watu wamekwenda kusoma Saudia, watu wamekwenda kusoma Irani, watu wamekwenda kusoma Pakistani, watu wamekwenda kusoma Libya, Morocco, na kila pale unapokwenda kuna mambo yake, sio ushafahamu. Kwa hivyo hapa tunavurugana. Mtume akifunga Shabani, kuna imamu mmoja, kuna mtu siku moja akaja kunishtakia hapa, nikamwambia hayo usiniambie mimi, naenda kwa mufti. Tunajua wanawake wana siku zao, wanakuwa na hedhi, sio? Basi yeye anasema shekhe katika khutba ya Ijumaa anasema ile hedhi ile ni adabu wanatiwa wanawake kutokana na Bibi Hawa. Maneno gani? Mmefahamu? Maneno gani haya? Sijui mshafahamu. Sasa unajua ziko hizi wazungu wanaziita doctrine. Doctrine nyingi sana. Na sisi tunazibeba. Lakini kufunga tunatakiwa tufunge, ushafahamu? Malizia funga, na ukiona kwamba ile siku ndio iliyogundulikana Rajab unataka kufunga Miraji, funga kesho kutwa Jumaa, sio? Funga. Au ukiona si nini, wacha, ingia Shaabani funga. Ukifunga Ramadhani funga. Ukimaliza kufunga Ramadhani ukifika mfungo mosi, ziko siku ngapi? Ziko sita, sita Shawwal. Man sama Ramadhani watu sita min Shawwal kama sama dahar, atafunga Ramadhani akafunga na siku sita zile, sio kama kafunga mwaka. Kwa sawa. Kwa hivyo vile vile tujue tunaenda kusoma wapi, tunaenda kusoma kwa nani, ushafahamu? Kuna watu misimamo, unaona? Sasa hii misimamo watu hawache, unaona? Na nenda kwa mashehe ambao mashehe walosoma ambao hawapendi ikhtilafu. Sisi tulikuwa na gazeti, mimi nilikuwa mhariri wa pili, tukiita Maarifa. Kopi zake ningeweza kukuonyesheni sasa hivi. Tulikimbia katika gazeti hilo kuandika ikhtilafu. Sawa, kwa sababu ikhtilafu utaongoza watu kugombana. Kuna watu misikiti haingii, kuna watu ukiingia msikiti kanzu inaburura itakatwa, sijui ushafahamu. Kuna mambo katika Uislamu hakuna ikhtilafu, tusikimbie hizo ikhtilafu.
Akizungumzia kuhusiana na kufanya ibada kwa wingi ndani ya mwezi wa Rajabu kwa kufunga, Maalim Hamza Rijali anaelezea.
Najua tusimame katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiingize mengi. Mtume akifunga sana, hata Bibi Aisha anasema akifikiri hatoacha. Sawa. Na huu ndio mwezi waliokubaliana wengi kwamba ndio mwezi aliokwenda Isra na Miraj. Sawa. Wazee wetu wa zamani, mimi hata bibi yangu mzaa mama alikuwa anaanza kufunga Rajab anapiga 30, anasoma anafunga Shabani anapiga 30, anapiga na Ramadhani 30. Sio? Lakini tumetakiwa kama yeye Bwana Mtume, kama hii Rajab funga alafu achia siku mbili tatu, sawa? Yani usipige zote na zote hikma upate nguvu. Hadithi ya Bwana Mtume sasa, sumu tasihu, fungeni mtapata siha, sio? Lakini vile vile kufunga sana nguvu inakwisha, kwa sababu ile kufunga kwenyewe Ile tuna wanasemaje, inatokea kitu madaktari wanaita hypoglycemia. Ukifunga inatufanya sisi tuwe na nguvu ni sukari. Sukari hii tunatumia na chakula chote cha uwanga, muhogo, wali, mkate, ile ni sukari. Sasa ile sukari ndo inatufanya ina burn, inaunguza, ndo inatupa nguvu. Sasa ile sukari mara nyingi baada ya masaa 9 kama ujala, sawa, inakwisha mwilini, na ndipo pale tunakuwa hatuna nguvu, sawa, wakati karibu na magharibi. Lakini kama tulivyoambiwa, Bwana Mtume akatuambia tufuturu kwa nini? Kwa tende, sio? Na tufuturu kwa nini? Kwa witri, sio? 1, 3, 5, 7, 7 ngapi tena? 13, 13, 15, 19, sio? 17, 10, yani zile sogaika kwa mbili, sio? Wanasema ukila ile tende, watu wengine siku hizi wanakula biskuti, anakula bajia, sijui jova. Ukila ile tende na kila namna ya namna chakula inainyanyua ile hali yako iliyokuwa umeshakuwa dhaifu. Na yeye Bwana Mtume akasema ikiwa huna tende, kunywa maji, sio kunywa maziwa. Kwa hivyo kujibu swala lako, tujitahidi tufunge sana. Usimkataze mtu kufunga katika masala ya sunna. Tusipende kuingia katika ikhtilafu. Sawa, tuko pamoja. Tuzikwepe sana hizi ikhtilafu. Lakini wazee wetu waliopita ni hayo, na ndio kwa maana hata nchi yetu ilikuwa na neema hii kutokana na wazee wetu. Watu wawili watatu wakitia inatosha. Walikuwa wale wazee wetu walikuwa wameshikamana na dini, wameshikamana na nini. Lakini leo unamsikia mwalimu wa chuo ni kibaka, kambaka mwanafunzi wake. Neema itakuja wapi? Mwalimu wa chuoni anacheza bingo. Hapo neema itakuja, shekhe anacheza bingo. Shekhe kaonekana anatizama beni. Alipoulizwa anasemaje? Anasema mimi nilikuwa nasikia tu yale mambo. Nimeona kutizama ili nije kujua vipi nitaelezea. Unasema uongo bwana. Umekwenda kwenye beni yako unatizama alafu umegundulikana unafanya hivyo. Haya, kwa kifupi ndio hayo.
Walimu na wanafunzi ambao wametembelea kituo hicho wakawa na haya ya kusema.
Kwa kweli ni ziara ya kielimu ambayo nimejifunza mambo mengi, maana mashehe zetu hawa nilikuwa ninawasikia tu, lakini leo hii nimewajua na nimejua historia yao pamoja na wanafunzi wao waliowafundisha na kazi ambazo walizozifanya kwa mujibu wa dini yetu hii ya Kiislamu kwetu huku Afrika Mashariki kwa ujumla.
Sehemu yoyote hii inaleta tija kwa maana ya swifa kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kwa lengo la kupata elimu, kujifunza, kwa sababu hiyo na ndugu zetu wamelionelea hilo, wametufanya matembezi hayo ya kufika pale Markaz kupata kujua hao mashehe ambao tumekuwa tukiwasikia na wakati mwingine kupewa historia zao kwa uchache, lakini bahati nzuri leo tumefika pale, tumepata historia yao kwa ukubwa wao, namna walivyofanya na namna dini yetu walivyoweza kuisimamia na namna pia dini yetu ilivyoweza kufika katika ukanda huu wa pwani ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo maandalizi waliofanya wale Markaz ni kuweza kuona namna gani historia zisipotee. Kwa hiyo kwa mantikio unagundua kwamba ipo tija kwa Waislamu wetu kwa ujumla kuweza kufika sehemu ile, kwa sababu pale zimeshaandaliwa zile historia zisiweze kufutika.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo kunipa ufahamu wa kuwafahamu mashehe wangu ambao nilikuwa nawasikia kwenye vitabu, na leo nimeenda kujionea historia zao ikiwa kwa macho, na pia nimepata funzo kubwa ambalo ninaweza kusema kwa wale ambao waliokuwa hawajapata funzo hili na somo hili, basi kuna nafasi ya kuja nao kwenda kujisomea.
Tumejifunza vitu vingi tu kupitia mashehe wetu waliotangulia hapo mwanzo. Wito wangu tuelekee tuwasome mashehe zetu waliotupita, tujue taratibu za Kiislamu na mambo mbalimbali.
Ziara hiyo kukitembelea kituo cha markazi ya wanazuoni wa ukanda wa pwani wa Afrika Mashariki imeratibiwa na jumuiya ya Madrasa ya Khalid bin Walid, ikiwa ni mwisho wa juma la maulidi ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo walianza tarehe 23 kwa kusoma dua na zikri. Siku ya tarehe 24 ilikuwa maulidi ya kina mama jioni, na usiku kulikuwa na makaribishano kati ya wageni kutoka Dar es Salaam na wenyeji kutoka Zanzibar. Tarehe 26 yalikuwa ni maulidi makuu na kumalizia tarehe Na 6 asubuhi ni kufanya ziara na usiku ni magano ya kuwaga wageni Madrasati Sifatun Nabawiyatul Karim kutoka Tandika, mtaa wa Kitunda na Ngomano, jijini Dar es Salaam. Kutoka Mwembe Ladu ilipo Markaz, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.